Yes, kama ilivyo ada niko na yule yule mkali wa muda wote, mzee wa fakti, si mwingine huyu ni Pimbi. Inakuwaje mzee wangu?
Gudi gudi, mambo naye unyama kama wote.
Shwari kabisa. Leo bwana umeninyoosha kwa sababu hizo glass hizo.
Nipe tano kidogo.
Sijajua niseme nini, lakini nashukuru kwa ulichokifanya.
Lazima tutishe.
Na ukishakuwa mtu wa fakti, naamini pia kuna namna lazima uwe, kwa sababu ujitofautishe kidogo na baadhi ya watu.
Exactly. Exactly.
Kwema, lakini
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
mambo yanaenda.
Mambo yanaenda na tumekutana tena Kajenjere TV.
Yeah.
Mastori yako kibao.
Na screenshot siku zote tunaendelea kuwapa watu kilicho bora.
Exactly.
Na ukiwa na mzoa fact, hata wewe pia unakuwa unafurahi. Yaani naamini leo watu watapata madini sana.
Nakubali. Ehe, nipe kuna habari gani mjini?
Habari bwana ni nyingi, lakini naomba tuanze na hii ya kwanza kuhusiana na Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, lakini pia ameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia bendera ya Konde Gang. Lakini story kubwa ya kwanza kumuhusu Harmonize ni kwamba na yeye ana ujio wa tour yake kule London mwezi Disemba mwaka huu 2025.
Yeah.
Unadhani ni hatua kubwa kwa Harmonize kufanya tour kwa sasa London baada ya Diamond kutoka huko mwezi ulioisha?
Yes, ni hatua kubwa ukizingatia Bwana Konde ni miezi 7 sasa alikuwa hana show ya kimataifa.
Kabisa.
Kwa msanii unapokuwa unafanya kazi unategemea upate show, sababu zile show ni sehemu ya kukuingizia kipato. Kwa hiyo kama upati show, sio kwamba kipato hakiingii, kitaingia huko kwenye hizo digital platform, lakini show nazo pia ni sehemu ya kuongeza kipato kikubwa sana.
Kabisa.
Umenielewa? Lakini pia show ni kigezo cha kumthibitishia mwanamuziki kwamba anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu kama ufanyi vizuri, maana yake ni adimu sana wewe kupata show, na show zako zitakuwa za wastani sana. Na mimi nimepigia kelele sana swala la Harmonize kukubali huu mwaka ulikuwa unakatika bila kufanya show ya kimataifa.
Uishe bila show.
Kwake ingekuwa mbaya na ingemfrustrate sana.
Kabisa.
Utulivu hata mwakani ungekuwa ni mdogo, lakini amepata show London December, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Nimeona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kila mtu anaongea vile ambavyo anaongea yeye, oh, sijui atajaza kama Diamond, sijui alivyojaza Royal Albert Hall.
Yeah.
Na kwa kila mtu kuna namna ambavyo ataweza Konde.
Ataweza Konde?
Mimi kwanza niwaambie watu, hatuhitaji kuingia huko kuanza kufanya comparison, kwa sababu comparison ndio vitu ambavyo vitatuangusha.
Kabisa. Kabisa.
Kila mtu atafanya kwa ukubwa wake. Harmonize atafanya kwa ukubwa wake show yake, na Diamond Platnumz alifanya kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kufanya comparison, ukizingatia we have to speak the truth kwamba Diamond ni mkubwa sana ukifanya comparison na Harmonize.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tumtakie show njema, sisi tumtakie show nzuri, afanye vizuri, ikiwezekana apite pale ambapo Diamond amepita.
Papa Harmonize huyu hapa O2 Arena.
Kajaza.
Mashabiki 25,000.
Kajaza. Full house sold out.
Tutakaa mjini hapa.
Tutakaa sasa, tutafanyaje? Unajua mwisho wa siku anayeendelea ni Harmonize, lakini muziki wa Bongo Flava nao unazidi kupiga hatua.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuanza kuwekeana jealous na nini na vitu kama hivyo. Bless it tu.
Miongoni mwa wasanii ambao pia walisema ni Madi Ali, nitamnukuu, alisema kwamba ni kitu kizuri pia alichokifanya kipindi kile Diamond, kwa maana kuhusiana na kwenda kupiga show London Royal Albert, nilikuwa ni wakati mzuri, lakini ilibidi Diamond achukue baadhi ya wasanii kutokea huko, si ndio? Singeli either, lakini pia Jay Melody alikuwepo kama unakumbuka, alimpa shavu mdogo wake kwenda kufanya naye show, ni kitu kizuri. Lakini unadhani kwa sasa Harmonize kwa kuwa ameamua kwenda London ni kitu kizuri, na yeye akaamua labda aondoke labda na Dulla Makabila, aondoke na Balaa MC, aende nao Ibra, aende nao kule, kwa sababu Harmonize ni mkubwa London, si ndio?
Ibra. Of course.
Kwa maana anavyowachukua hawa kwenda nao kule, huenda hawa kuna showbiz wataipata kule.
Hapa ndipo ambapo swali lako umeuliza zuri sana.
Ndio.
Mahali ambapo napishana na watu wengi sana ni hapa kwenye ukweli.
Ndio.
Wanataka useme tu uongo ili mashabiki wa Konde ama mashabiki wa Konde Gang wafurahi. Mimi siko hivyo.
Ukiangalia Diamond anavyokwenda kufanya show zake ni timu, unamuona bodyguard wake, unamuona mpiga picha, anakuwa na waliomsindikiza Juxi, anakuwepo Ommy Dimpoz, RJ, umeelewa, chawa wake Baba Levo, ana mama yake alienda, ana timu ya watu almost 10 Anaondoka nayo.
RJ, ndio kabisa.
Sasa hii inakupa picha gani? Hii inakupa kwamba Diamond analipwa pesa nyingi katika show zake. Hawezi kubeba timu ya watu wengi akiwa analipwa pesa ndogo. Kwa nini Harmonize anabeba, anaenda peke yake? Harmonize anaenda peke yake kwa sababu kiasi anacholipwa ni kidogo. Akianza kukigawa, kusafiri na mpiga picha, kusafiri na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, maana yake ile pesa inaingia kidogo sana. Si unanielewa? Anapata kidogo. Sasa kuna mahali mimi nataka nimrekebishe Konde. Ndiyo pesa utakuwa umeigawa na itakuwa imeingia kidogo, lakini kuna ukubwa utakuwa umeutengeneza kwamba huyu kasafiri na timu yake, kasafiri na mpiga picha, kasafiri na bodyguard wake, unakuwa umetengeneza ukubwa. Mimi nataka nikwambie, Onesmo bodyguard wa Diamond anatembea kuliko Harmonize, anaishi maisha mazuri kuliko Harmonize.
Wa Diamond kabisa, Mr. Fact acha bana.
Sasa ndo shida mimi.
Onesmo Rupia, Onesmo
Onesmo bodyguard wa Diamond anaishi maisha mazuri kuliko Harmonize.
kivipi?
Kwa unaona raha anazokula, amezunguka mara ngapi na Diamond?
Alikuwa London, katika mji wa Manchester, wakaenda Glasgow Scotland, wakaenda Summer Jam Marekani, New York, wakaenda Paris kwenye Fashion Week, walirudi London ndio.
London, Tatu hizo. Kwanza wakarudi London tena. Alafu wakaenda Paris. Safari hizo ndani ya mwezi mmoja anakula raha.
Tano
Kama umeangalia kuna video moja alikuwa Baba Levo pamoja na Onesmo wanazurura tu Marekani.
ndio. Kweli walikuwa Times Square New York pale.
Hiyo ni raha. Sasa Konde hata kusafiri na managers wake anashindwa. Basi bodyguard wako huwezi kusafiri na, safiri basi hata na managers wako. Unajua ili upande ni lazima ukubali kuvuja jasho, ni lazima ukubali kuingia gharama ya maisha.
Kabisa.
Diamond hapa tunamuona alipofikia, aliumia. Haikuwa tu siku ya kwanza kumbeba bodyguard wake sio nini, akaanza kupata faida. Hapana, alianza kutoa akiwa anapata kidogo, akawa anasafiri na timu yake. Unaposafiri na timu kuna faida nyingi sana. Kwanza una bodyguard ambaye anaangalia usalama wako, very good. Lakini pia kwanza na unatengeneza status. Kama uliangalia video hata Marekani Diamond anavyokatiza kwenye ile mitaa yuko na bodyguard, inatengeneza maswali kwa watu ambao wanamfahamu, wasiomfahamu, kwa ile inaongeza kitu fulani.
Yeah. Kabisa.
Lakini anatembea na mpiga picha. Ndio maana unaona picha za Diamond akiwa nje ni tofauti na picha za Harmonize akiwa nje. Maana Harmonize ili apigwe picha ni lazima afike amuombe shabiki nipige picha.
No bana Mr.
Sasa anasafiri bila mpiga picha, sasa nani anampiga picha?
Pimbi. Anaondokaje sasa Harmonize bila mpiga picha na lazima awe naye show?
Ndio shida sasa hiyo.
Sasa ile show matukio nani atachukua?
Yaani ni mashabiki ndio wanachukua matukio, wanavyoweka kumtagi Harmonize naye ndo ana download anaweka. Fuatilia vizuri.
Tutafika kweli?
Hamo inabidi aache ubaili. Yaani uhalisia Konde inabidi aache ubaili. Yaani huwezi kuamini bodyguard wa Diamond anaishi maisha mazuri kuliko manager wa Harmonize.
Kwa maana unaniambia mzee wa Fact December Harmonize akienda London huenda Mudi Mnyama akabaki Tanzania.
So huenda ndio inavyokuwa hivyo. Labda kwa sababu nimemsema tutaona mabadiliko. Labda kwa sababu nimemsema leo tutaona mabadiliko. Lakini Harmonize anapaswa kubadilika. Kama anataka kukua, kupiga hatua na kuendelea, lazima abadilike. Na mimi naongea na mashabiki. Mashabiki wana tabia ya kuchukia msema kweli.
Iko hivyo, ukweli unauma.
Hiki kitu kikiangalia, ukimwangalia Diamond anavyosafiri na timu yake, angalia watu wanavyofanya kazi, mwangalie Harmonize akisafiri anavyoenda Marekani, sio London, sio yuko peke yake. Hupati hata picha za kutosha za Konde, hupati. Ameenda tour yake Marekani Harmonize, kipindi kile akamshirikisha Bob Shmurda, sio nani. Uliona picha za kukatisha hata mitaa? Uliona picha hata akiwa ukitoa picha zile ambazo amepiga kwa ajili ya kushuti video alizoshuti na Bob Shmurda,
I made it kwenye wimbo I made it.
Yes.
Na ile video aliyomshirikisha Spice, yule dada fulani hivi anaitwa Spice.
Yeah, Spice.
Ukitoa zile picha na video ambazo zinapatikana kwenye video, hana picha ambazo zinamuonyesha amezurura kwenye mitaa ya Marekani, hana. Sasa this is not good for artist. Msanii unapokuwa sehemu lazima mapicha picha yawe mengi, matukio yawe mengi, unakatiza mitaa. This is how to make your brand. Brand yako inakuwa kwa kufanya vitu kama hivi. Diamond alivyo introduce, ndio msanii wa kwanza kuintroduce kuwa na mpiga picha
kipindi hicho.
Yeah. Hakuintroduce kwa uzembe, aliintroduce kukuza brand yake. Sasa Harmonize asiishie tu kuzunguka na mabodyguard na mameneja wake kwenye show za Sumbawanga, Mbeya, Iringa. Ndio, usicheke, azunguke nao pia mpaka Marekani, atoboke ili pesa iingie.
Lakini Mr. Pimbi, hizi show kuna kuaga na mapromota, si ndio? Promoter anapomfuata kumapproach msanii kwamba bwana, nina show yangu, nahitaji uje wewe na meneja fulani fulani, si pale kwenye vigezo na masharti si vinawekwa kwamba lazima uje na fulani? Kwa maana unataka kuniambia Harmonize ile bajeti kwa kuwa inakuja labda paundi 100,000 au paundi 50,000 ndo atalipwa, kwa maana anaona sasa hii paundi 50,000 sio kweli, ngoja nimpunguze huyu na huyu na huyu na huyu, amna nipate paundi 70,000.
Hapo sasa tumefika mahala pake. Ubahili. Tunapata neno ubahili. Kinachomkosti Konde ni ubahili. Na mimi nitakuthibitishia. Ukimwangalia Konde, angalia pale Konde Village. Pale pale ndo ofisini. Pale pale ndo nyumbani anapolala. Pale pale ndo ametengeneza studio. That is not home studio. Sote tunajua home studio. Ile studio kuna mtu alinijibu akaniambia ile ni home studio. That is not home studio, ni studio.
Ya kila msanii ana uwezo wa kwenda kutengeneza ngoma.
Yes, na wanamuziki wanaenda pale wanatengeneza ngoma. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia unaona kuna kaubaili fulani. Mwangalie Diamond, nyumba ni nyumba tu, imebaki nyumba kama nyumba. Hizo ndo dalili za kuwa mwanamuziki mkubwa. Nyumbani kwako ni nyumbani kwako. Ofisini Wasafi Record Label ni ofisini. Studio ina ofisi yake, yeye ana ofisi yake, ana nyumba yake anakoishi huko.
Sahihi.
Kwa hiyo Harmonize aacha ubahili, lazima akubali kutofautisha. Pale Konde Village pabaki kama nyumbani kwake,
alafu itengenezwe Konde Gang headquarter.
Headquarter.
Iwepo pia Konde Music Record Label.
Record label kwa ajili ya studio. Na huo ndio ukuaji, na wanamuziki wote wakubwa wamepita huko na wanakwenda huko. Usipokubali kukua, maana yake utastick pale pale. Kwa ukiangalia vitu vingi Harmonize ni kama anavichukulia poa. Changamoto yake ni kwamba anachukulia
poa.